Kwa kweli mama, hapa hali ishakuwa mbaya, sijui tunawezaje. Lakini huyo Ramlitha sasa hivi kuweza kumuingia, kuweza kupata hizo dokumenti, sidhani kama itakuwa ni rahisi kiasi hiko. Inabidi tuweze kutumia nguvu ya ziada. Kwani mama wewe huwajui vijana? Ina maana hizo dokumenti zitakuwepo nyumbani kwa Ramlitha? Kitu cha kwanza tujue nyumbani kwa Ramlitha ni wapi. Alafu kitu cha pili tutume vijana wakazichukue kule. Lakini mama kujishusha sasa hivi eti kuongea na Ramlitha eti akatafute document itakuwa uongo. Sijui nitafanyaje Eleni, maanake baba yako ananilaumu mimi. Alinipatia funguo ni kweli, lakini sikujua ni wakati gani hizo dokumenti ziliondoka ndani kwangu. Mimi wakati wote nimekuwepo hapa nyumbani, na kwa kweli kwa muda mrefu sijaangalia ile sefu. Kama ningelijua hilo, ungekuta nimeshalitambua mapema. Mungu wangu we, tutafanya nini sasa wanangu? Nilikuwa nalinda hili lisitokee, lakini linatokea mbele ya macho yangu. Nitawezaje kuweza kujisamehe? Hupaswi kujilaumu mama, sio tatizo lako. Hata hivyo, kwani uliweka wewe kama mlinzi? Mimi namlaumu pia dadi. Dadi alikuwa na sehemu nzuri kabisa kuweza kuhifadhi, angeweza hata kwenda kule ofisini kwake, hakuna mtu ambaye anaingia. Kwa nini alikuja kuhifadhi nyumbani wakati alijua kabisa yuko na dada yake, tena dada yake mwingi kama nini? Yaani mama, hapa mimi ninachokiwaza ni tusipoteze tu ile ofisi na hii nyumba na magari yetu, hivyo vingine viwanja sijui vitu gani tunaweza tukapoteza. Heleni, unasema tu, lakini kama Cheryl amechukua hizo document, maana yake ni kwamba amejipanga, na baba yako ameniambia kwamba kiukweli alimletea jeuri sana, na hata mwanasheria wa Cheryl alimjibu kijeuri kana kwamba kuna kitu ambacho wako nacho. Sasa mwanangu, unafikiri tutaacha kupoteza? Tutapoteza kila kitu kwa sababu hii nayo ni sehemu ya mali ya baba yake. Unafikiri tutabaki hapa mwanangu? Fikiria mara mbili mbili. Hapa inabidi tujitoe kweli kweli. Yaani sijui kwa nini tumeingia kwenye shida namna hii jamani. Au hata baba angezichoma hizo karatasi leo tusingekuwa na matatizo kama haya. Sijui. Ashikuke, ulijua kabisa umekula pesa ya Mangungu, halafu wewe ukamwacha Mangungu akaja pale nyumbani na kuja kunipigia kelele. Ashikuke, nicha kuambia ukichukua hizi pesa za watu ukae wahudumia hao watu mpaka waweze kupata huduma waridhike. Yule baba kwanza anatisha, amekuja pale nyumbani na kuja kunitishia. Ashikuke, hivi wewe mwanangu kweli unafikiria vizuri? Hawa watu watakuja kukumaliza. Unapopokea pesa toa huduma, ikishakamilika huduma ndio unaenda kwa mtu mwingine. Mama, hebu acha bwana, anakutishia na nini? Ana kitu gani? Mama, sisi ndo watoto wa mjini jamani. Nimepata dili nyingine, nimepata mtu ambaye ana pesa. Mama, nikamwona nikaenda nikajipigiza naye. Sasa niache pesa maana kwa sababu ya pesa Mangungu? Mangungu sinamuona kila siku. Kwani dukani kwake hayupo pale? Yupo mama, nikienda sasa hivi tu nikamshika kidevu mama, habari imeisha. Pesa mbona tunaipata? Alafu Mangungu mbona pesa yake yenyewe ya kuungaunga kama kitu gani? Hatoi hata pesa maana. Ha? Alafu nataka mimi nikakae naye siku nzima. Huyo baba anatisha. Anatisha jamani. Hebu wachana na hao watu wazima, nenda na hao vijana wadogo wadogo. Maanake hao wazee watakuja kunimaliza mimi hapo nyumbani. Ashikuke, alafu kesho natakiwa hela ya chama. Mwanangu, niandalie hela ya chama shilingi 70,000. Hivyo vitu vingine hivyo mnaweza kwenda kumaliza, na kabla hujaingia ndani naenda kamuone huyo Mangungu, sitaki tena aje nyumbani kwangu. Na kabla hujachukua pesa yake ni vema ukaniambia. Unajua mimi wakati unaenda huko kwenye biashara nakuwa roho nimeiweka juu, nakuwa nakuombea. Mama, hapo kwenye pesa mbona umepata? Mbona kibunda ninacho? Jana nimepata mteja bwana, kanipa 200,000 ukiongezea na 50,000 ya Mangungu, basi pesa ninayo. Hiyo 70,000 utapata. Lakini mamangu, masuala ya Mangungu wewe achana nayo. Yule siwezi kumwacha. Yule ndo backup plan yangu. Nikiwa huko kote kumegoma, nikienda kwa Mangungu napata chochote kitu, sukari, mchele tunapata. Mangungu ananitunza. Kwa hiyo mimi siwezi kumwacha Mangungu. Huko kwingine nitapita mama, vijana wana karaha, wewe huwajui vizuri. Lakini nitapita tu. Haya, wahi huko nyumbani. Nenda kwa huyo Mangungu mkayamalize kwanza, ili mimi niwe na amani. Na leo tena umekaa pale pale. Ina maana na leo pia hutaki kwenda kunisaidia shamba. Unataka kuendelea kukaa hapa nyumbani?
Kiriki, mimi nasikia baridi. Nasikia baridi, yani moyo wote unatetemeka, kichwa kinatetemeka, sijui ni ukubwa wa kichwa unanizidi. Hapa nilipo, yani tokea jana usiku sijapata usingizi vizuri. Kwa kweli nimepata mkasa mkasa, mkalauso. Sijaelewa ni nini ambacho kinacho nitokea. Naumwa jamani Kiriki. Kama una pesa unaweza kunisaidia nikaweza kwenda hospitali.
Nisije nikaanguka na kufia hapa na magonjwa haya, uzee tayari umeingia.
Yaani wewe linapokuja swala la shamba ndo unasikia baridi unatetemeka, lakini linapokuja swala la kula chakula, hiyo baridi haipo kabisa, wala huwezi kuipata. Sasa Madani, kwa taarifa yako, kama unafikiri nitakupa hata senti 5, utakaa hapo utatete. We, dawa za kienyeji si unazijua? Wanaokula dawa za kienyeji unafikiri wale ni wajinga? Nenda kachukue dawa za kienyeji utafune kama unaumwa, katemshe 140. Nenda sindete ujinga hapa.
Kiriki, unajua kila wakati unajua kwamba mimi naigiza, lakini ukiniangalia hivi mimi ni mgonjwa jamani, ni mtu mzima. Hebu angalia hata wewe umri wangu mimi niliokuoa wewe. Wewe ulikuwa ni msichana mbichi, mimi nilikuwa tayari ni kijana ambaye nimeenda umri. Sasa wewe unafikiri mimi kwa sasa hivi hapa nilipofikia, unafikiri kabisa kwamba mimi naweza kushika jembe? Mgongo huku kote kuna lalama, kuna niuma. Yaani nikishika kitu hivi nikainama, nasikia mwili wote ufanyi kazi, nimekufa ganzi.
Na linapokuja swala la chakula, ufe ganzi hivyo hivyo. Mbona mikono yako inakuwa haifi ganzi? Mbona mikono yako inakuwa haifi ganzi? Sasa wewe baba, kwa huo uvivu ambao unaoendelea nao, nakwambia utakufa na njaa. Utakufa na njaa na kutakuwa hakuna mtu wa kuweza kukusaidia hapa. Nimeweka viazi pale, uvichemshe hivyo viazi na mimi uniteremshie viazi kadhaa kule shambani. Sasa kula vyote umalize, alafu kesho nione kama utakula hicho chakula.
Nataka kujua Ramlitha amekuja kazini kwa sababu nina maongezi naye.
Hapana bosi, Ramlisa bado hajafika na sijui kama leo anaweza kufika kazini.
Unamaanisha nini unaposema kwamba hujui kwamba anaweza kufika kazini? Kwani hajui kwamba leo anatakiwa kufanya kazi? Ama mnachukulia hii kazi sasa kama sehemu ya kuchezea? Yaani mnafika mahali ambapo mmekuja kuweza kucheza cheza ili kuweza kupata mishahara bure. Eh? Mpigie sasa hivi mwambie nataka nimuone kazini tena wakati huu, na atakapofika asaini barua ya kwa nini amechelewa kazini, kwa sababu this is stupid na siwezi kuruhusu jambo kama hili likaweza kutokea hapa kazini kwangu.
Tayari nilishaongea naye bosi na alisema kwamba hawezi kuja kazini. Hakunipa sababu ni kwa nini hawezi kuja kazini. Labda wewe umpigie uweze kuzungumza naye, kwa sababu wewe ni bosi, labda naweza kukuelewa, lakini kwa upande wangu mimi ameniambia hawezi kuja kazini, ajisikie vizuri, na pindi atakapojisikia vizuri basi atakuja kazini na barua maelekezo. Sasa sijui ni maelekezo gani hayo bosi wangu, na mimi ukiniambia kwamba nimpigie utakuwa tu unakosea, kwa sababu tutaishia kugombana.
Hivi you guys mnanichukuliaje? Mnanichukulia mimi kinamna gani? Mnanichukulia mimi kama bosi mjinga? Yaani mnaweza kupanga katika ofisi yangu vile ambavyo mnavyotaka nini? Mnaamua kwamba leo siji kazini, nakaa nyumbani mpaka siku nitakapojisikia vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo mnavyoweza kufanya. Hivyo ndivyo ambavyo mnavyoweza kunichukulia mimi ambaye nimewapatia nafasi ninyi vijana.
Pole sana bosi, lakini nasikitika kuweza kusema mimi si mhusika katika hili. Nadhani iwapo mngezungumza na Ramlitha mwenyewe, labda angeweza kutoa sababu, lakini hata ukinigombeza mimi ni kama tu unanionea bosi wangu. Tafadhali nakuomba bosi wangu, hapa unanivuruga kuweza kufanya kazi na umenipatia kazi muhimu sana kuweza kuifanya, na niko peke yangu naifanya kazi hii.
Nadhani ungepokea tu hiyo simu na kumwambia kwamba huwezi kwenda kazini. Umwelezeni kwa sababu gani huwezi kwenda kazini. Labda anaweza kujirekebisha kutokana na sababu utakazompatia.
Ataniharibia siku yangu zaidi kwa sababu yule mfanyakazi mwenzangu Madonna ameniandikia message na kuniambia natafutwa na amekasirika sana. Maana yake ni kwamba anataka kunigombeza na mimi sitaki aniharibie siku. Leo nimeamka vizuri sana nikiwa na tumaini jipya na nataka nikapate kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Jamani, mimi nimechoka kila wakati kugombezwa kama mtoto mdogo. Unajituma, hauonekani juhudi zako, yaani ni kama vile ulienda pale kwenda kuharibu mambo wakati umeenda kuyatengeneza. Wafanye hizo kazi wenyewe.
Kwa kweli nafurahi namna ambavyo unaweza kujisimamia kwa sasa. Nafurahi sana kwa sababu mwanzoni ulikuwa ni mtu wa kulia. Kama saa kama hizi ningekukuta umelia, macho yamevimba kana kwamba yani mtu ametaka kukuua. Lakini sasa hivi akili yako na namna unavyowaza, kila kitu kimebadilika. Naamini kabisa huyu kaka yangu Isaac hajui amecheza na mtu wa namna gani. Nenda katafute mwaya kazi, naamini utapata. Una juhudi, namna unavyofanya kazi, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa mtu kama wewe mwenye bidii kiasi hiko kuweza kufanya kazi ofisini kwake, lakini ni kwa muda tu.
Ni lazima tuweze kurudi Isaac Enterprise.
Unaweza kurudi wewe shangazi, lakini mimi sidhani kama naweza kurudi, kwa sababu kama ni kurudi pale tayari nitakuwa nimeungana na wewe katika kumpiga vita baba, na mimi sitaki. Shangazi, tunaweza tukaanzisha projekti nyingine ikiwa umefanikiwa, lakini sio pale ofisini. Najua ni kwa namna gani ambavyo yule mzee Isaac atakuwa anakasirika, na kama nilivyokuambia, simchukii, nampenda kwa sababu alinitunza mpaka hapa nilipofika. Hakupaswa kuweza kunitunza, lakini alinisaidia.
Usijali, tutaona vile namna ambavyo tutakavyofanya. Kikubwa ni tuwe na chochote kitu na tupate mpango mzuri kabla mambo hayajaharibika.
Kama hujazipata hizo dokumenti, maanake hii kesi imeshakuwa ngumu. Tutaendaje mahakamani tukapate kwenda kuzungumza kitu ambacho tukijui? Hili ni tatizo, inabidi hizi dokumenti ziweze kupitiwa kabla kesi ijaanza, ili mambo yasiwe mazito kwa upande wako. Bwana kaka, kuwa makini na umejaribu kumuuliza mke wako vizuri. Yawezekana labda kuna mahali pengine aliziweka, labda alizihamisha, kuziweka kwenye safe.
Unfortunately, Bwana Paul, hizo dokumenti niliziweka mwenyewe na nilikuwa na uhakika kabisa na pale nilipoziweka. Yaani sikujua hizi document kwamba zingekuwa zinanisumbua kiasi hiki. Kiukweli, sijui hata nifanye nini. Hivi hakuna namna nyingine kuweza kufanya ikiwa hatutozipata kabisa. Ina maana hii kesi ndo itakuwa imelemea upande mmoja na inaweza ikatuletea changamoto wa unavyoona.
Lo, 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 lo. Hizi dokumenti tusipozipata, hilo ni shimo ambalo tunakwenda kujichimbia wenyewe. Sasa sisi kama wanasheria tutaongea kitu gani? Tuko pale kwa ajili ya kukutetea kulingana na dokumenti ulizokuwa nazo na dokumenti ambazo ni original. Sasa ukiwa hauna hizi dokumenti, hii itakuwa ni changamoto tena kubwa tu. Unatakiwa uelewe hilo na uliweke katika akili yako. Mimi nadhani ingekuwa ni vizuri ukaendelea kulishughulikia hili, hizo dokumenti zipatikane kwa haraka kabisa.
I'm so disappointed in myself. Niliwezaje kumwamini yule mwanamke nikamkabidhi funguo? Ina maana hiyo funguo si ningekuwa natembea nayo, ama ningezileta hizo dokumenti na kuja kuzihifadhi huko ofisini. Sasa ninapata karaisho la kuweza kutafuta document. Hiki ni kitu ambacho mimi mwenyewe yani hata sielewi ni kitu gani kwa kweli kinakwenda kutokea. Hii hali ni hali ngumu kwa kweli kwangu mimi, lakini hebu acha nione mimi nitafanya kitu gani. Lakini nawe naomba uangalie huko kwenye sheria, kuna kitu gani kingine ambacho tunaweza kukifanya?
Mangungu jamani, mbona hivyo? Mbona kwenda kumtishia mamangu? Kwani ulijua siji mpenzi? Pesa yako umenipa tena, ina burudani kweli kweli. Nikampelekea na mjombangu chochote kitu ili mjombangu bana asikose kula. Mjombangu mimi unajua tena anaumwa, kashamaliza mabandama yote, gongo imemmaliza. Nikasema nimpelekee chochote kitu, na mke wake anamkandamiza na kwambia tena anampiga huyo. Nimemkuta na manundu kila mahali, ndo kumpelekea sukari pale, kumpelekea mchele. Ndugu yangu unajua kutusaidia. Sasa mbona kwenda kumtishia tena mamangu?
Hivi unanifanya mimi kama mtoto mdogo? Unanifanya mimi kama mtoto mdogo? Ashikuke, ulisema kwamba jana unakuja kushinda na mimi, na ndiyo maana nikakupatia pesa yote ile. Ile pesa ni nyingi sana, 50,000 ni pesa nyingi sana. Alafu ukatoweka tu hivi, alafu unaniambia umeenda eti kumhudumia mjomba wako, unakuja kunidanganya hapa. Yaani unanidanganya mimi Mangungu. Unafikiri kwamba Mangungu sitojua ulikotoka? Umetoka kwa wanaume zako eh? Umetoka kwa wanaume zako huko, alafu unakuja kunidanganya mimi hapa.
Wanaume gani tena Mangungu? Kuna mwanaume anaweza kukukuta wewe? Yaani wewe ni pandikizi la mtu. Baba ndevu zimekutawala. Eh? Sura yenyewe baba unayo. Wewe unataka kusema wanaume? Kuna wanaume hapa ambao anamshinda Mangungu? Babu wewe ndo wa kwangu tena wa kwangu nyongo mkalia ini mpaka umepaswa ini lenyewe. Mimi hakuna mwanaume yote nienda kumuona mpenzi wangu. Kuwa na amani na mimi. Mbona uniamini mpenzi?
Sasa hapa tutabidi tuuze pamoja. Wewe unataka pesa, tutauza hapa dukani, hatuwezi kufunga sasa hivi. Tutakula lini? Na utapika katika kiduka cha kijiko cha nyuma humo. Tutakula hapa pamoja, na kama utakwenda nyumbani kwangu, mimi nataka usiku miwili. Na mama yako ameongea kitu cha maana sana. Amesema kwamba mtu anayetaka kukumiliki aweze kutoa posa.
Posa jamani sasa hivi? Hebu ngoja kwanza nizekezeke Mangungu. Posa nikiwa na nguvu jamani. Unajua tukikaa karibu tukiwa vijana namna hii. Mimi nikiwa kijana namna hii. Sasa wewe utaanza kunionea wivu. Hata kutoka nje sijui ni kwenda nikafanye kazi zangu itanishinda. Wewe acha kwanza nimalizane na kazi zangu. Nifanye yale nayo yataka, alafu utakuja kunioa baadaye Mangungu. Kwani mimi sina kupatia kila kitu au?
Unaona sasa tatizo lako Ashikuki. Maana yake ni kwamba hujajipanga kabisa kuweza kuishi na mimi. Mbona ni wazo zuri mamako ametoa haya mambo ya kurukaruka huku, kuruka njia huku, kuruka njia huku, utakuja kupata magonjwa.
Bosi tena, yani umekaa sasa hivi hapa? Bosi, kuna nini? Mbona umekaa umejikunyata namna hiyo? Kuna usalama kweli bosi wangu? Maanake huku ndani kila mtu ana kichaa chake, ni wakati tu wa kichaa kupanda. Alafu mamako mbona leo hajatoka nje jamani? Au babako kweli alimpiga mama yako? Na nyinyi kweli na nguvu mlizokuwa nazo mlishindwa kumpiga baba yenu? Mngeniruhusu mimi niingie huko ndani nikaruke mikwamba, mimi naruka sambasoti, wewe napiga mikwamba mpaka mtu anachanganyikiwa.
Sio kila wakati wa utani wewe msichana. Eh? Mimi nimekaa hapa nimepumzika. Sasa nikuulize, wewe unasema wewe mganga kienyeji au una maruhani yanapandaga? Nataka uniambie. Kuna dokumenti zimepotea huku ndani za muhimu. Najua mimi hazinihusu kwa sababu maisha yangu popote kambi. Lakini naona suala hili likiumiza familia yangu. Unaweza kuniambia ziko wapi? Ukiniambia tu hilo, yani mimi nitakuwa mshikaji wako kinoma noma yani.
Kwanza hayo uliyoyataja ni manini? Maanake mimi sijaelewa. Umesema madoku nini? Yakoje, yanafananaje? Kwa sababu mimi wewe maruani yangu hayajui Kizungu, maruani yangu anajua Kiswahili au kilugha cha kwetu. Hapo ndo unaweza kuongea. Sasa hapo umechanganya kidogo, maruani yenyewe amechanganyikiwa. Niambie unachokitaka kitu gani? Niangalie upande wa kushoto, upande wa kulia, upande wa nini, nitakwambia hicho unachokitafuta kiko wapi. Lakini bila maruani kuyaelewa, basi itakuwa ni shida sana. Niambie.
Namaanisha karatasi ya muhimu imepotea huku ndani. Hicho ndo ninachokiongelea na sio kinginecho. Sasa nataka uweze kuniambia hayo maruani yako yaliyoko huko kichwani, yatueleze hizo karatasi ziko wapi na zilipotea wakati gani na tunaweza kuzipataje. Nadhani kwa kutusaidia hilo, wewe utakuwepo mfanyakazi wa huku ndani siku zote na hakuna mtu yoyote ambaye atakaye kutishia. Hata mimi mwenyewe nitakukinga. Unaweza kutufanyia huo msaada?
Maruani amegoma, ni amegoma kuongea. Makaratasi tena jamani. Mimi nikajua pesa sasa hapo nikaanza kuchangamka. Maanake maruani yangu mimi anajuaga pesa tu. Makaratasi tena mimi ana msaada gani? Eh? Nayo makaratasi mnatafuta ya nini? Hizo karatasi si mtu tu anaweza kana nini tena. Karatasi si tunazo nyingi, tunaziwekaga nyumbani kule chooni, tunazitumia katika shughuli zetu za chooni tukishamaliza, yani tunatumika zile karatasi zile au magazeti ambayo tumeshasoma, ndio hizo unazotaka.
Sawa, naomba utoke. Toka kabisa hapa, tusije tukakosana sasa hivi.
Yaani baba, sijui acha niseme nini. Nimempigia Ramlitha ili niweze kuongea naye. Alivyonijibu nikaona kwamba kabisa yani hataki kuweza kusikia kitu chochote kuhusiana na hii ofisi, na amesema hawezi kuja ofisini, na ameumia sana majibu uliyompatia na namna ulivyokuwa unamgombeza. Kwa hiyo ameamua kuweza kuacha kazi.
Ameacha kazi? Anaachaje kazi wakati hatujamalizana? Unaona sasa, huu ni mpango wa kunimaliza. Ramlitha alijua ni kitu gani ambacho anachokifanya. Ni mara kwanza mimi kumgombeza, na kwa nini nilichomgombeza ni cha uongo? No, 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 no. Ni lazima tuweze kumpata Ramlitha aweze kuja hapa. Heleni, najua una tekniki za kuweza kumleta mtu mahali ambapo anapohitajika. Do it.
Sasa baba, mtu ameshakataa na amesema hataki kuja ofisini na ameacha kazi. Mimi ni tekniki gani nitakazotumia? Kwa kweli kwa sasa mimi hata sijui ni kitu gani nitakachokifanya. Baba, tulimwamini huyu mtu tukampatia ajira. Kuna vijana wangapi walikuwa wanahitaji nafasi ya Ramlitha, lakini tuliweza kumpatia Ramlitha na kumwamini. Leo anatuvunja moyo na kutuambia kwamba hawezi kuja kazini. Ina maana inawezekana hata huyu msichana ndiye ambaye aliiba hizo dokumenti. Huyu ni shetani.
Helen, unanifanya nianze kufikiria sasa. Yawezekana, kwa sababu haiwezekani dokumenti zimepotea. Swala limekuja hapa, wameungana na Cheryl. Wamekwenda wamenishtaki. Leo hataki tena kazi. Hayo matukio yote ukiunganisha, unajua kabisa huyu msichana kuna kitu kiko sawa. Sasa ninachotaka uweze kukifanya ni kuweza kumleta Ramlitha katika macho yangu. Kwanza naishi wapi? Kwa sababu nataka kuweza kuonana naye. Huyu msichana ni lazima aweze kulipia yale yote niliyofanya kwa sababu yake, la sivyo ataniona mbaya.